Eh.
Ah, wewe Kiberenge.
Wewe wangu sina inakuwaje?
Kama kawa.
Fiti.
Harakati vipi?
Show kali mwanangu.
Naona tu na peruzi.
Kinyamwezi umeona shemeji yako?
Ah. Sema ngoja nivute kwanza chair, unajua.
Au ndio vitu vyangu.
Ila mkali.
Kinoma ila mwanangu. Mimi kinachoshtuka unajua nini? Wewe sasa kaida yako kuja kunitembelea mida kama hii.
Ah, sasa nawe ushaanza. Asi kawaida tu mwanangu.
Hamna mwanangu, yaani unajua mimi sijakuzoea hivyo. Yaani naona tu kwamba kitu cha ajabu.
Asema nimeamua tu nipitie, umeshaanza.
Hamna.
Nimeamua tu nipitie hivi ili niende moja kwa moja mtoni nikaoge.
Kwa mazingira. Sema sio, sema fiti tu mwanangu.
Natoka zangu hivi shamba, unajua? Sema unajua ni unajua nasema umbea sio kazi, kazi kusutwa. Mimi naomba tu kama kuna kusutwa nisutwe mwanangu.
Ila yaani kwa dalili hizo kweli mimi nilijua tu. Maana sio kaida yako kutokea mazingira huo Mbeya.
Sasa sikia kwanza Kiberenge.
Ndiyo nipange mwanangu sina.
Rudia tena sinampata.
Rudia tena. Ah, huyu mchizi.
Huyu mshikaji fulani. Umewahi kusikia tetesi zozote kuhusu yeye labda?
Ah, hapa mnayo mwanangu mstaarabu kishenzi. Yule jamaa ni mstaarabu sana.
Yule mshikaji
Kwa hiyo kwamba kuna historia yoyote hamna, mstaarabu sana.
ni mstaarabu. Sasa mimi nahisi yule mshikaji ana tatizo la tumbo. Maana mimi nilikuwa nasikiaga tu nasikia, ila leo sasa mimi ndo nimeshuhudia.
Mm.
Sijui umeelewa? Yaani nilikuwa natoka zangu hivi shamba.
Mm.
Sasa mara ghafla si unajua na mzigo kanibana pale.
Mm. Kwa hiyo ukaingia chaka.
Nikaamua nijichimbie kwenye kichaka eh. Nimejichimbia kwenye chaka. Muda mfupi tu unashangaa, oh, mimi ndo nashusha mzigo.
Eh.
Ha! Rudia tena huyu hapa.
Sorry.
Kwenye chaka lile lile mwanangu.
Eh.
Sasa mimi nilichofanya tu nikamfurumusha pale pap. Toka mwanangu, usiniharibie starehe zangu hapa nini.
Eh.
Sasa alivyotoka mwanangu, mfyuzi sasa, mfyuzi. Mimi nilipomtimua pale, nikaamua mimi nirudi kumaliza shida zangu pale, unajua?
Ila jamaa yule mimi kwa nani?
Oho!
Mshikaji.
Wakubwa. Kama kawa.
Kama kawaida.
Wenyewe.
Eh, yani show kali.
Unyama sana. Kama kawaida.
Naona mpo.
Yaani show kali ya.
Kama hivi sasa.
Kiberenge.
Ila rudia tena.
Nini?
Chili tu hata hapo unajua.
Ah, usiwaze mwanangu.
Usikae kinyonge.
Sasa mbona Kiberenge kama anacheka sana, shida nini mwanangu?
Ah, huyu hapa na vifuraha, unajua.
Mwanangu, kanifurahisha sana.
Alikuwa na peruzi hapa. Yale nimefurahisha mimi mwanangu.
Nasielewa
Ah, tushi hapa shemeji unajua
Shemeji yako. Eh.
Ah, sasa sikia. Mimi kwa napita tu washikaji naona wanakuja kuwapa hai nini?
Ah.
ukae tupige story mbili tatu sasa. Sasa wewe unapita tu.
Kuhusu yani nani kuhusu nani?
Mwanangu vipi? Shida nini?
Wewe mwanangu. Mauni.
Shida nini?
Nipe funguo washikaji.
Ah, fungua za nini sasa wewe?
Funguo gani nawe?
Mnigai funguo mwanangu.
Funguo za nini?
Tatonya hapa.
Funguo gani?
Ah, wewe funguo za hapo si hatuna bwana.
Hamna bwana, si hatuna.
Tunaona mshikaji.
Washikaji, funguo mwanangu.
Funguo si hatu 10 bwana wewe.
Hamna funguo. Wapi mwanangu?
Wapi sasa wapi mwanangu wewe?
Wewe.
Shida nini? Umeshaamini mwanangu? Umeona alipoikata ile kona pale kwanza. Wewe.
Hapo unajua mwanangu nini? Eh, kile kishuzi.
Ah. Sema tu ile ya kwanza mwanangu katisha pale. Tunapiga story pale. Mimi nikajua pale pale ameshashuka, sema kuangalia kinjunga haya toki kwenye kiti.
Tetemeko, tetemeko anga.
Ndio hii hapa hapa ameachia hata hapa je. Wewe jamaa yule kajiachia wewe.
Ala balaa, sio alikula nini mwanangu?
Ah, unaweza kusema amekula kitu lakini pengine matatizo.
Sasa ile mwanangu ila ombe yako na faida.